Salamu iwafikie popote pale mlipo, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Najua leo hii ni moto kweli kweli, kila mtu anataka kujua, je, hii tutavuka, patavukika kweli? Nimeona majukwani Bulldozer Mwamposa, lakini pia nimemwona Shekhe mkuu wa mkoa Dar es Salaam Walidi, nimemwona rais wa TFF Wallace Karia, lakini pia nimeona baadhi ya watu wengi, Paul Chacha mkuu wa mkoa ama RC wa Tabora naye yupo jukwani. Mashabiki mmesheheni wa kutosha kweli kweli, kila kona kila mwenye wake anamuona. Wale waumini wa dini ya Kiislamu wanawaona viongozi wao, waumini wa dini ya Kikristo wanawaona viongozi wao. Kilichobaki sasa hivi ni kujua tu, je, kikosi kinaanzaje ama kinaendaje kocha Fadlu dhidi ya Al Masry? Na kubwa zaidi watu wanataka kuona hilo eneo la ushambuliaji leo ameanza nani? Christian Leonel Ateba ama Steven Desse Mukwala, ama kuna surprise ya kuanza Valente Mashaka? Ili kujua kikosi hichi, kwanza kabisa subscribe ili uyapate yale mengi ya kimichezo. Off Pitch TV, mimi naitwa Yusuf Katalambula. Kocha Fadlu Davids kwenye mfumo wa 3-4-2-1 ndio mfumo ambao naweza kuingia kukabiliana na Al Masry ili kuhakikisha na washambulia kwenye kila eneo. Kwa maana mwalimu anaingia na mfumo wa mabeki watatu, viungo wanne, juu yao tena kuna ongezeko la viungo wawili, alafu juu kuna mshambuliaji mmoja. Kwa maana katika hiki kikosi tunaweza tukaenda kumuona Steven Desse Mukwala pamoja na Christian Leonel Ateba wote wakianza kwa pamoja, kwa sababu tayari Simba wapo nyuma kwa idadi ya magoli mawili. Kwa hiyo wanahitaji kupata zaidi ya magoli mawili au wayapate au magoli mawili alafu waende kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wanapanda juu na kuswitch mashambulizi ili waweze kupiga cross nyingi ambazo zinaweza kuleta chochote ambacho tunahitaji kupata kupitia wao. Kwa maana hiyo basi tunaweza tukawaona Mohamed Hussein Zimbwe pamoja na Shabalala wao wakakaa kwenye eneo la viungo hao wanne, kwa maana nyuma mabeki watatu alafu wanne wa juu kwenye viungo hao wawili, pembeni yao kuna Shabalala ambaye atacheza wingback, alafu Shomari Kapombe naye atacheza wingback. Wakati huo Kibu Dennis na Elie Mpanzu Kibisawala wao wataukata uwanja kwa kuingia ndani kipindi Kapombe na Zimbwe wanaposwitch mashambulizi. Lengo pengine ni kuongeza idadi kubwa ya washambuliaji ili kucheza cross zote zitakazopigwa na walinzi hao. Kwa maana hiyo basi, shape ya mfumo inavyokaa, unaweza ukamwona Shabalala pamoja na Mohamed Hussein wao wanakaa kwenye eneo la mawingback, eneo la mabeki. Alafu mawinga kule, winga moja Kibu Dennis, winga nyingine anakaa Elie Mpanzu Kibisawala. Alafu kati kutakuwa na washambuliaji wawili, kwa maana namba 10 pamoja na namba 9. Wakati Mohamed Hussein Zimbwe anaenda kushambulia ama Shomari Kapombe anaenda kushambulia, hawa mawinga wote wanaingia kati, wanaenda kukutana na wale wawili. Kwa hiyo kunakuwa na idadi ya washambuliaji wanne kwenye eneo la ushambuliaji. Cross yote ikipigwa kutakuwa na washambuliaji wanne. Yaani hao wote mpira wapite, basi hapo kutakuwa na ulakini. Lakini hivi ndivyo ambavyo mbinu ya kocha Fadlu ambavyo yeye ameamua kwenda kuanza nayo. Ateba kwenye eneo la namba 9 akiwa sambamba na Jean Charles Ahoua kuhakikisha mipira yote inayodondoka waweze kuwin kabla mpinzani hajaucheza mpira huo. Kwa maana hiyo unaweza ukaona kwamba Jean Charles Ahoua pamoja na Steven Desse Mukwala ama Christian Leonel Ateba kwa pale juu, ikipigwa cross wahakikishe wao wanakuwa wa kwanza kuicheza kabla hujachezwa na wapinzani, kwa sababu wanakuwa hapo katika eneo la hatari na changamoto yote ambayo itakayotokea hapo basi kama itakosekana mipira miwili mitatu kutoingia nyavuni, basi lazima tu itapatikana yote hatari. Hata kwa penalty inaweza ikatokea, kwa sababu watakuwa tayari wamevuruga safu ya ushambuliaji ya klabu ya Al Masry. Hamza Shamu na Kagoma wakiwa ndio wachezaji ambao wanajenga ukuta wa Simba kuhakikisha wana block mipira yote ya wapinzani, huku Fabrice Luamba Ngoma akielekeza juu yao Kuigawa timu huku akitandaza pasi za mipira. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaona kwamba klabu ya Simba watakuwa bora sana kwenye huo mfumo. Sasa twende moja kwa moja nikutajie kikosi ambacho kocha Fadlu anaenda kuanza nacho. Mfumo ambao anaenda kutumia ni 3-4-2-1, kwa maana kutakuwa na mabeki watatu, kutakuwa na viungo wanne, juu yao pia kutakuwa na viungo wawili, alafu striker atacheza mmoja. Sasa twende nikujuze kikosi ambacho kinaenda kuanza. Golini ni Musa Pinpin Kamara. Juu yao kutakuwa na mabeki watatu, kwa maana atakuwa Abdurazak Hamza, atakuwa Chamou Karaboue, alafu atakaa Yusuf Kagoma. Imekushangaza eh? Basi hivi ndivyo ambavyo kocha ataingia, kwa maana Yusuf Kagoma ataenda kukaa kwenye hilo eneo la mabeki watatu. Juu yao kutakuwa na viungo wanne, kwa maana kiungo wa kushoto atakaa Mohamed Hussein Zimbwe, kiungo wa kulia atakaa Shomari Kapombe, watakuwa wanacheza kama wingback. Alafu viungo wawili hapo wakati, kwa maana 6 na namba 8 ama double pivot, atakaa Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Debora Fernandes Mavambo. Alafu viungo wawili juu yao atakaa Jean Charles ataanzia nje katika hiki kikosi namuona. Anaingia Elie Mpanzu Kibisawala pamoja na Kibu Dennis Prosper. Hawa watakuwa wanacheza ndani wakati huo wingback kwa maana Mohamed Hussein na Shabalala wao watakuwa wakitanua uwanja kama mawinga, hawa wawili watakuwa wanaingia ndani. Lakini wakati wao wakiwa wanashambuliwa kwa maana Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, wao watarudi nyuma kwenye ule ukuta wa mabeki watatu na wao wataongezeka, atakuwa watano. Wakati huo Elie Mpanzu Kibisawala na Kibu Dennis nao watatanua uwanja, watatoka kati, watatoka nje, kwa hiyo watakuwa kama mawinga. Alafu juu yao ataanza striker refu kuliko goli, naye si mwingine ni Steven Desse Mukwala. Hicho kikosi ambacho kitaanza kwa sababu tayari hakutahitajika mchezaji wa kuhold kwa sababu kutakuwa na wachezaji wengi. Kwa tofauti na kile kikosi Jean Charles Ahoua pamoja na Christian Leonel Ateba wao wataanzia nje, Debora Fernandes Mavambo pamoja na Steven Desse Mukwala, hawa ndio ambao wataanza kwenye hiko kikosi, na hivi ndivyo ambavyo mwalimu anaingia kuhakikisha anaweza akafanya kile kilichokuwa bora. Lakini hii itakuwa ni short game plan, kwa maana kwa dakika 50 tu za mwanzo. Baada ya hapo tunaweza kuona mwalimu akifanya sababu, Jean Charles Ahoua akiingia kwenye nafasi yake, Yusuf Kagoma akisogea mbele kurudi katika eneo lake, kwa maana hapa shape ndio inabadilika baada yao kuweza kupata ushindi na kuweza kurudi kwenye shape yao. Lakini pia wakati huo naye Christian Leonel Ateba naye tunaweza tukamwona akiingia. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mwalimu ataingia kwenye kikosi chake. Kwa mengi zaidi subscribe, like, share, comment Off Pitch TV uyapate yale mengi ya kimichezo. Mimi jina langu naitwa Yusuf Katalambula. Bye bye.